We maximize your potential.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Niko na DJ Paroko, moja kati ya DJs ambao wanapiga vizuri sana. Kigoma hakuna ambaye anayegusa mziki kama huyu hapa. Yaani akiamua kuwaburudisha watu basi unaburudika kweli kweli. Niko naye kufuatia msiba wa baba yake. Yes. Niko hapa natamani kuongea naye kufuatia msiba wa baba yake, mchezaji maarufu Kibu Denis ambaye ametuacha hapa Kigoma. Bwana, pole sana na msiba.
Atuishapo.
Sawa, natamani watu wajue majina yako kwanza and then tuendelee na mambo mengine.
Ya, kwa jina yangu mimi naitwa Fredi. Kwa jina maarufu naitwa Paroko, DJ Paroko ya.
Sawa. Taarifa za msiba huu wa mzee wetu zilikukuta wapi na ulizipokea vipi?
Ya, nilikuwa jana majira saa 5 ya usiku ndo akanipigia simu na rafiki yangu bofu yake ya Kibu Denis. Ya, ndo aliniambia eti ya kwamba sisi tumepata msiba kutoka wapi? F ya tatu. Babake ya Kibu Denis amefariki.
Ndio.
Majira saa ngapi hajaniambia yani. Ndo tukasubiria majira asubuhi, tukakongoa makundi kama kawaida, vijana wa F ya tatu ndo tukafanya mchakato, na kwa hiyo atazikwa kesho majira saa 10.
Sawa. Au taarifa za mazishi hazijatangazwa rasmi.
Ya,
Msiba wake umekugusa vipi wewe?
umeniuma sana yani. Umeniuma sana. Kwanza amekufa kifo kibaya sana.
Okay.
Ya, kifo chake alipata ajali, alikuwa nje ya kambi.
Okay.
Akapata ajali, ishakuwa miezi kabisa. Alipooza miguuni, mikononi, yani hakuwa tingizika yani. Kupewa damu ya kulishwa chakula ya ndo akafika Mungu akamchukua ya.
Ndio. Sawa, alikuwa ni mtu gani kwenye jamii? Akiwa yani enzi za uhai wake ile alikuwa vizuri, alivyokuwa yuko salama, alikuwa ni mtu aina gani kwenye jamii ya kwenu?
Ya, mwenyewe alikuwa mtu mkubwa sana, mtu mkubwa sana yani alikuwa anaheshimika sana kwenye jamii.
Ndio.
Ya, na sisi wote tulikuwa tunamheshimia sana tena sana.
Ndio.
Ya.
Alikuwa mtu wa aina gani? Mkali sana au alikuwa ni mtu ambaye ni mpole tu, anaweza kuongea na mtu yoyote, mkubwa rafiki, mdogo rafiki?
Ya, mwenyewe alikuwa mtu mzuri sana, yani mtu mzuri sana, tunamuelewa kama kawaida.
Sawa.
Ya, hakuwa na ugomvi na mtu, yani hata mtoto mdogo ni rafiki yake, yani anakupatia taarifa za Kibu Denis jinsi anavyoenda na kipaji chake.
Sasa kuna muda mlikuwa mnakaa naye, aidha mlikuwa mnakaa kwenye kijiwe, mnapiga story, mnakuwa mnaongelea kuhusu maendeleo ya mwanae huko kwenye timu yake ya Simba.
Hamna, sijawahi kukaa naye, sijawahi kukaa naye chini eti tuongee mambo kama na hayo, hamna. Tulikuwa kutana mtaani, jambo baba jambo.
Ni kupishana tu.
Kupishana ya.
Naye alikuwa ni mtu wa vijiwe vijiwe, kukaa kwenye vijiwe, anaongea, anapiga story na wazee wenzake au vipi?
Hamna. Hakuwa piga story sana na wazee wenzake. Yani ni mtu wa kamati Young Boys.
Okay.
Ya, kwa hiyo si mashabiki wa Young Boys tumehuzunika sana. Ya, alikuwa mtu mkubwa sana sana tena sana.
Sawa, nini ambacho ulitamani akufanyie enzi za uhai wake? Ulikuwa unatamani labda na ungefanyiwa kitu fulani kingekusaidia katika maisha?
Ya, kwa upande wangu nilikuwa natamani anisupport yani.
Okay.
Kwenye kazi yangu ya UDJ ulikuwa naenda sawa yani, tulishawahi kupiga pale, yeye mwenyewe alishawahi kuniambia eti dogo endelea na kipaji, kuna siku tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio nilikuwa nimejivunia yani kupewa taarifa na wakubwa kama wale eti niendelee na kipaji. Kwa hiyo na bado nachekecha na kazi yangu tu.
Sawa, kuna wale ambao kuna watu ambao akiwa na ni maarufu anakuwa ni mtu ambaye ni wa kuvimba. Akiwa na ndugu yake maarufu anakuwa ni mtu ambaye anajikuta hataki kuongea na watu, hataki nini, yani sinaelewa zile. Upande wake ilikuwa vipi?
Yani upande wake yani hakuwa chukulia vitu kama hivyo.
Ni kawaida, ndo alikuwa achukulia yani kama kawaida tu. Sio vijana wa siku hizi akipata mpato yani anashindwa kusikiliza hata wengine, hata salamu hatoi. Lakini yeye alikuwa fresh kabisa, hata salamu kwa watoto akitukuta nikimwaia sasa hizi au vipi dogo. Ndo alikuwa mtu mzuri sana, yani nilikuwa nampenda sana tena sana.
Sawa. Tumalize, waambie watu neno la mwisho ambalo unatamani kulifikisha kama ujumbe kwao, watu wanaokutazama DJ Paroko.
Ya, kwa upande wangu mimi naomba wanisapoti kwenye kazi yangu, niendelee vizuri.
Ndio.
Waniombee Mungu nizidi kuendelea kipaji changu ya.
Okay.
Oh. Kwa hiyo kuna siku na saa nitatoboa, nitakuwa vizuri sana.
Anyway, kuna taarifa zozote zinazosema kwamba labda Kibu Denis atashuka Kigoma huko ama vipi?
Taarifa hiyo sijaipata. Sijaipata kabisa. Kwa hiyo tunasikiliza kama ataingia sawa. Nishasikia fununu nyingi sana eti ataingia, sidhani, lakini ya.
Bwana mtazamaji wa Mbella, Michael Bella Media, sisi tunaendelea kukuhabarisha na kukupa taarifa zote ambazo za kile ambacho kinaendelea. Tupo zetu Kigoma na tunahakikisha tunakupa taarifa zote ambazo zitaendelea kutokea hapa msibani. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na G kwenye kamera. Bye bye.
Mbella Media, we maximize your potential.